Mtu wa Mungu popote pale ulipo na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana katika neno lake Mwenyezi Mungu. Jumatano nyingine Mungu ametuwezesha kwa pamoja kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule ni YouTube channel. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na pasipo na kupoteza wakati, ningependa tuweze kulisoma neno lake Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 4, nitasoma ule mstari wa 11. Ufunuo wa Yohana sura ya 4, nitasoma ule mstari wa 11, na Biblia inasema hivi: Umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, kwa sababu ya mapenzi yako vilikuweko, navyo vikaumbwa. Narudia tena, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuweko, navyo vikaumbwa. Baba, sema nasi kupitia hili neno lako, tufundishe kupitia hili neno lako, tuhimize kupitia hili neno lako, turekebishe kupitia hili neno lako, tupe maarifa kupitia hili neno lako. Zaidi Mungu wetu, tupe mwelekeo, tukemee, turekebishe Baba, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Roho Mtakatifu, hudumia kila mmoja wetu kulingana na hitaji alilo nalo, na zaidi utukufu, sifa zikamrudie Mungu akiwa juu mbinguni, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ni neno lake Mwenyezi Mungu. Na hapa katika hichi kitabu cha Ufunuo wa Yohana, jambo la kwanza tunaelewa hichi kitabu kimeandikwa na Yohana, na Yohana anakiandika hichi kitabu, ama ukipenda mtume Yohana, na anakiandika hichi kitabu akiwa pale, akiwa mafichoni ama akiwa amekimbia, akiwa katika kisiwa cha Patmo. Na hivyo tunaona ya kwamba hapa mtume Yohana anapokuwa anaandika ni ufunuo anapokea, na zaidi anapokuwa anapokea ule ufunuo wake Yesu Kristo, ni ufunuo wake Yesu Kristo kupitia kwa mtume Yohana, na anaandika akiwa ama ule ufunuo na kuandika, anaandika akiwa katika kisiwa cha Patmo. Na tunaona zaidi pia, ukiangalia alikuwa akizungumzia kanisa lililoko katika eneo lile la Asia, na hivyo ili kanisa pia lilikuwa linapitia mambo mazito, lilikuwa linapitia mateso, lilikuwa linapitia kudhihakiwa, ili kanisa lilikuwa linapitia changamoto za kiroho. Na hivyo huu ufunuo wake Yesu Kristo kupitia kwa mtume Yohana ulilenga, na hata wale unalenga kuweza kuhimiza Wakristo. Ule wakati ulilenga kuhimiza hawa Wakristo kuweza kusalia waaminifu licha ya mambo na mateso waliokuwa wanayapitia. Na hivyo tunaona pia anakuwa anafichua ukuu na ushindi mkuu wake Mungu na Yesu Kristo. Na jambo la tatu, anakuwa analeta hakikisho kwa Wakristo kwamba Mungu ako katika udhibiti. God is in control, na zaidi yeye atatimiza mpango wake wa milele na milele. Na hivyo tunapoangalia hichi kitabu hivyo ni tunaangalia hichi kitabu haswa sasa, tukikuja mahala tumesoma, tunaona hapa anakuwa anafichuliwa, anakuwa anafunuliwa huu ufunuo wake Yesu Kristo. Na mara hii tunaona akifunuliwa mbinguni jinsi maabudu yanaendeshwa, jinsi kiti cha enzi ama jinsi Mungu anavyoabudiwa na wazee 24 na viumbe vilivyo mbele yake juu mbinguni. Na tunaona hapa katika hichi kitabu ama katika huu mstari ambao tumeusoma, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu Kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuweko, navyo vikaumbwa. Hapa tunaona ni wazee 24 wanakuwa wanamwabudu Mungu juu mbinguni kutokana na ufunuo wa Yesu Kristo kupitia mtume Yohana. Tunaona ni wazee 24 wanakuwa wanamwabudu Mungu. Haya ni maneno ya wazee 24, na ambapo unasoma hapo juu unaelewa kuna viumbe na zaidi pia kuna wazee 24, na ambao ukisoma hichi kitabu vizuri unaelewa wazee wale 24 ni wafalme pia, maana Biblia inasema wanaweka mataji yao chini. Mataji, crowns, zinavaliwa na wafalme, kumaanisha zile ni falme 24 na ambazo hao wafalme wa hizo falme wanamuinamia mfalme wa wafalme, na wanakuwa wanamwambia umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuweko, navyo vikaumbwa. Na ndio maana ujumbe siku ya leo nimeupa kichwa, Mungu pekee anastahili kuabudiwa. Mungu pekee anastahili kuabudiwa. Na hivyo tunapoangalia ufunuo wa maabudu juu mbinguni, jinsi wazee 24 na ambao ni wafalme, ukisoma kile kitabu vizuri utaelewa ni wafalme na wanasimamia falme, na hivyo nao wanapofika mbele ya mfalme wa wafalme wanavua mataji yao, wanavua, inaweza sema kwamba the symbolic ya kuonyesha wao ni wafalme. Maana ukifika mbele aliye mkuu zaidi yako hauwezi ukawa mkuu zaidi yake, lazima unyenyekee. Na hivyo maana ni mfalme wa wafalme, inabidi wainame. Na hivyo tunajifichulia hapa hichi kitabu mara tumesoma inakuwa inatufichulia na inafunua jambo muhimu katika maisha yetu kama Wakristo. Jambo la kwanza ni kwamba Mungu peke yake ndiye anayestahili maabudu, maana mbingu zinatangaza kwamba Mungu pekee ndiye anayestahili utukufu, Mungu pekee ndiye anayestahili heshima, Mungu pekee ndiye anayestahili nguvu. Ni kuonyesha uweza wa Mungu na kwamba Mungu peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa. Na ndio maana huu ni ufunuo wake Yesu Kristo kupitia mtume Yohana. Na ukirudi nyuma katika kitabu cha Mathayo, katika the Gospels, unapata ya kwamba Yesu Kristo anayarudia haya maneno kwamba Mungu peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa. Wakati anapojaribiwa na yule mwovu shetani, na anamwambia niabudu, nitakupa hiki na kile, na anamwambia nini? Anamwambia ondoka, imeandikwa, umwabudu Mungu wako peke yake, wala usiinamie miungu mingine. Mpendwa Mkristo mwenzangu, Biblia inatukumbusha siku ya leo kwamba Mungu peke yake ndiye anayestahili maabudu yetu, si pesa zetu, si kazi zetu, si watu walio juu yetu, si vitu vingine na ambavyo tumeinua vikachukua sehemu ya Mungu. Maana hata shetani alipomjaribu Yesu alimwambia, ukiniabudu hivi vitu vyote unavyoviona nimepewa, nitakupa. Vivyo hivyo umepata wengi wetu tumeinamia, tumeabudu vitu maana tunavihitaji. Si Mungu atusaidie na ili tuweze kutambua hili. Wazee 24 ni wafalme, wanavua taji zao, wanaziweka chini, wanasujudu na wanasema unastahili Baba Mungu wetu, maana nguvu, uweza na mamlaka zinawe. Vitu vyote vilifanyika kwa ajili yako. Angalia, Bwana Yesu asifiwe. Maabudu yetu kwa Mungu, shika hili. Maabudu yetu kwa Mungu, nataka ushike hili linapokuwa nasonga hivyo. Ibada yetu haipaswi, shika hilo, haipaswi kutegemea tu yale Mungu anayotupa, bali inapaswa kutegemea yeye ni nani. Wazee 24 wanatuonyesha lile, yeye ni nani? Yeye ni mkuu, yeye anastahili utukufu, yeye anastahili heshima, yeye anastahili uweza. Na hivyo maabudu yetu au ibada yetu haipaswi kutegemea tu yale Mungu anayotupa. Maana wengi wetu tumemwabudu maana ametupa vitu, la hasha. Na je, hizo vitu zikiondolewa, Kumbuka alimwambia Mungu nini? Ayubu anakuabudu na anakutumikia kwa sababu umemzingira, kwa sababu umembariki. Na hivyo vikiondolewa, Mungu anasalia kuwa Mungu, abadiliki. Utukufu ni wake, heshima ni zake, na uweza ni wake. Na hivyo inatupaswa tumwabudu Mungu peke yake. Ibada yetu haipaswi kutegemea tu yale Mungu anayotupa, hata wakati mwingine asipotupa, bado inapaswa tumwabudu. Inapaswa kutegemea yeye ni nani. Tunamwabudu kwa uzuri na utakatifu wake. Mungu anastahili kuabudiwa kwa sababu tabia yake ni takatifu, ya milele na kamilifu. Na hivyo angalia, ili linathibitika katika mistari, ukiangalia Zaburi 96:4, kwa kifupi inasema, maana Bwana ni mkuu, mwenye kusifiwa sana, ndiye wa kuogopwa kuliko miungu yote. Mungu anastahili kuabudiwa kwa sababu tabia yake ni takatifu, ya milele na kamilifu. Zaburi 96 mstari wa 4. Maana Bwana ni mkuu, ukuu ni tabia yake, mwenye kusifiwa sana, sifa ni zake. Ndio maana nasema utukufu wangu au sifa zangu sitagawa na yeyote yule. Ndiye wa kuogopwa kuliko miungu yote, maana milele na milele atatawala. Wazee 24 ni wafalme ndio, lakini wanavua mataji yao, maana wametambua Mungu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Wanajibu, acha nitumie hilo, wanajibu tabia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Zaburi 29 mstari wa 2, Biblia inasema mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Hapa hakuna chochote inasema kwa sababu ametufanyia, kwa sababu amefanya. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Na pia ukiangalia katika Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 12, wanastahili mwanakondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Hakuna mahali inaonyesha tunafaa kuabudu chochote kile. Mungu pekee ndiye anayestahili maabudu yetu, na tunamwabudu kwa jinsi yeye alivyo, si kutokana na vitu na ambavyo ametufanyia. Na hivyo huu ndio ukweli muhimu na ambao unafaa kushika siku ya leo. Ibada ya kweli huanza kwa kutambua ukuu wa Mungu. Unapotambua ukuu wa Mungu utamwabudu. Haitategemea zile vitu amekufanyia, la hasha. Jambo la pili, Mungu ndiye muumba wa vitu vyote. Wale wazee 24 wanapoinama na kumwabudu Mungu, wanakuwa wanasema, unastahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza. Yeye anastahili tu kuabudiwa, atende asitende, yeye peke yake, tabia yake peke yake inatupaswa, jinsi yeye alivyo inatupaswa tumwabudu. Angalia, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vyote. Sababu ya pili, kwa nini Mungu pekee ndiye anayestahili maabudu yetu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ndiye muumba wa vitu vyote. Biblia inatuambia vile, au wazee 24 wanapokuwa na mwabudu Mungu wanayasema haya maneno, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote. Na hivyo kila mtu, kila taifa na zaidi na uumbaji wote upo kwa sababu ya nguvu za Mungu za kuumba, na hivyo anastahili kuabudiwa na sisi. Ulimwengu, mataifa yanapaswa kumwabudu kwa sababu yeye ndiye muumba wa vitu vyote. Akutende asikutende, bado anastahili kuabudiwa kwa sababu ya tabia yake, kwa sababu pia yeye ndiye aliyeumba vitu vyote. Kwa kuwa Mungu ndiye aliyetuumba, maisha yetu ni mali yake, na hivyo inatupaswa tumwabudu? Ili linafichuliwa. Na ukiangalia mistari mingine tofauti, angalia Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Anastahili maabudu yetu, maana yeye ni muumbaji wa vyote. Yohana sura ya 1 mstari wa 3, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye haikufanyika chochote kilichofanyika. Tunamwabudu maana yeye ni muumba wa mbingu na nchi. Katika Wakolosai 1:16, kwa maana katika yeye vitu vyote viliumbwa, vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Acha kuishi maisha tukiolela, acha kukasirikia Mungu, hatapoteza chochote. Yesu anasema pekee ndiye anayestahili kuabudiwa huyu Mungu, na hivyo unamwabudu kwa sababu amekuumba, kwa sababu vyote ni yeye aliviumba, mbingu na nchi ni yeye ameumba. Angalia, kwa maana katika yeye vitu vyote viliumbwa, hata wewe. Kwa hivyo unapaswa kumwabudu Mungu, uwe mgonjwa, uwe mzima, uwe amekupa mali au hajakupa, unapaswa kumwabudu. Vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Umeumbwa kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 24 mstari wa 1, nchi na vyote vijazavyo nchi ni mali ya Bwana. Unapaswa kumwabudu Mungu, maana yeye ndiye muumba wa vitu vyote. Na hivyo siku ya leo lishike hili, hatukujiumba sisi wenyewe au kujiumba wewe. Sisi ni uumbaji wa Mungu, na hivyo inapaswa umwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Na napenda zaidi maana tu yale maneno wale wazee 24 wanayoyatumia pia yanatuelekeza, hata wakati uimbaji wetu, wakati tunamwabudu, yanatuelekeza ni maneno yepi tunapaswa kuyatumia. Wimbo na ile wa maabudu ni content ipi unafaa kuwa umebeba, maana ni kuhusiana na tabia ya Mungu, ni kuhusiana na Mungu ni nani. Ule ufunuo umeupokea kuhusu Mungu na utaupokea kupitia hili neno lake. Jambo la tatu, kwa nini tumwabudu Mungu pekee anastahili maabudu yetu? Kila kitu kipo kwa kusudi la Mungu. Wazee 24 wanapoabudu wanasema hivyo, na kwa mapenzi yako vilikuweko navyo vikaumbwa. Na hivyo maisha yetu hayapo kwa bahati mbaya. Inaweza kuwa umekosa kazi, inaweza kuwa una chochote cha kufanya, inaweza kuwa umehangaika, lakini elewa ya kwamba maisha yako hayapo kwa bahati mbaya. Mungu alimuumba kila mtu akiwa na kusudi na maana maalum. Bwana Yesu asifiwe. Anamwambia Yeremia nini? Na kujua kabla umbike tumboni mwa mama yako, na kufahamu na kutenga. Anasema nini? Niko na mpango mwema kuhusu maisha yako, si mpango wa mabaya, bali ni mpango mzuri, mpango mwema wa kukupa tumaini. Kumaanisha nini? Wewe si bahati mbaya. Kwa hivyo kila kitu kipo kwa kusudi la Mungu, na ukielewa hilo, Mungu akijifunua kwako, utamwabudu. Utimilifu wa kweli upatikana tunapoishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Angalia mistari tofauti inayoelezea hili kwamba Yeremia 29 mstari wa kwanza wa 11, maana nayajua mawazo ninayo kuwazia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mstari wa pili wa Efeso 2 mstari wa 10, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu kwa matendo mema. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 11:36, kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake, vipo kwa yeye, tena vyarejea kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 19 mstari wa 21, mashauri yaliyo katika moyo wa mwanadamu ni mengi, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Kila kitu kipo kwa kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo shika hili, kusudi la maisha linagunduliwa tunapojisalimisha kwa mpango wa Mungu.
Ni kumwabudu huyu Mungu. Kwa nini umwabudu? Bwana Yesu asifiwe. Nikimalizia, elewa ya kwamba ibada, maabudu ni jibu sahihi kwa ukuu wa Mungu. Wakati Mungu anapojifunua kwako, you respond. Na hivyo ibada ni jibu sahihi kwa ukuu wa Mungu. Wazee 24 waliweka taji zao mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Unapoangalia mstari ulio juu huo tumesoma, wakionyesha kuwa mafanikio yote yanatoka kwake. Ibada ya kweli ni unyenyekevu. Ibada ya kweli ni kujitoa. Ibada ya kweli ni kutii mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoangalia Warumi, Paulo anakuwa anazungumza hili kanisa. Warumi 12 mstari wa kwanza, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, ndio ibada yenu yenye maana. Yohana sura ya 4 mstari wa 23 na 24, waabuduo wa kweli watamwabudu Baba katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Waibrania 12:28, na tumtolee Mungu ibada impendezayo kwa unyenyekevu na kicho. Namalizia na hivyo, tunamwabudu Mungu kwa maisha yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Maana amejifunua kwetu na sisi tunajibu, tunaelewa ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapoelewa hilo, hatutang'ang'ana, tutamwabudu Mungu kwa maisha yetu yote, si kwa nyimbo pekee. Bwana Yesu asifiwe. Na hata nyimbo zenyewe tunapomwabudu, tunamwabudu kwa uelewa. Ni nyimbo zipi za kumwabudu Mungu? Je, huu wimbo unaonyesha ukuu wa Mungu? Huu wimbo unaelezea tabia ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ni vizuri unamkabidhi Bwana mafanikio yako, vipawa vyako na mipango yako. Wazee 20 wanatuonyesha hilo, wanapovua taji lao na kuziweka chini na wanamuinamia, wanamwambia wewe ndiwe ulioumba vyote, hata hivi tulivyo navyo, huu ufalme ni wako, ni wewe umetupa. Na hivyo unapomkabidhi Bwana mafanikio yako, hakuna chochote kitakuzuia. Utamwabudu, utamsujudia, utavua hayo mataji. Unapofika kwenye ibada, utavua hayo mataji. Hautataka kujua wewe ni nani. Utaenda tu chini kifudifudi, umwambie Baba, ninakupenda. Baba, wewe ni mkuu. Baba, wewe ni mtakatifu. Baba, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni mwenye nguvu zote, pasipo na kujali. Kwa sababu gani? Tunamkabidhi Bwana mafanikio yetu, tunamtolea pesa zetu, tunamtolea Bwana vipawa vyetu, tunamwimbia Bwana, tunamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na mipango yako, na hivyo utiifu wako uwe sehemu ya ibada yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ninapokuwa ninahitimisha siku ya leo, Mungu ama mwabudu Mungu kila siku, kwa sababu yeye pekee ndiye anayestahili ibada. Ishi maisha ya shukrani, ukikumbuka kwamba kila ulicho nacho kimetoka kwa Mungu. Tumaini kusudi la Mungu hata wakati maisha yanapokuwa magumu. Tumaini vipawa ama tumia vipawa na talanta ulizopewa kumtukuza Mungu aliyekuumba. Acha maisha yako yaakisi ukuu wa Mungu kupitia utiifu na huduma ya uaminifu. Na hivyo Yohana 4:11 inatukumbusha kwamba kitovu cha ibada ni Mungu, si sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa yeye ndiye aliyeumba vitu vyote na hizo vitu anavihifadhi kwa mapenzi yake. Ni yeye pekee anayestahili utukufu, heshima na uweza wote. Tunapotambua Mungu jinsi alivyo, Ibada inakuwa mwitikio wa kawaida kwa mioyo yetu na maisha yetu yanakuwa sadaka ya sifa na utukufu kwake Mungu. Basi ikiwa Mungu anastahili utukufu, heshima na uweza wote mbinguni, jinsi tumeona, je, anapokea ibada hiyo hiyo kupitia namna tunavyoishi hapa duniani? Baba, ni asante kwa kuzungumza nasi kupitia neno lako. Ni asante kwa kunena nasi na kufunua mawazo yetu na kutupa ufunuo. Mfalme uketie enzini yote, wewe unastahili sifa zote na utukufu. Wewe uketie juu mbinguni, wewe ni mtakatifu, wewe ni mwenye nguvu, utukufu ni wako, nguvu ni zako, uweza ni wako. Mungu wetu, tunakuabudu pekee pekee. Wewe ndiye unayestahili kuabudiwa, maana vyote ni wewe ulivyoumba na uliviumba kwa kusudi lako na vipo kwa ajili ya mapenzi yako. Baba, tusaidie kuanzia siku ya leo tuweze kukuelewa kwa undani, tuweze kukuelewa zaidi, na ili jibu letu sahihi likawe ni kukuabudu, na tutambue ya kwamba hakuna mwingine anayestahili maabudu yetu ila wewe pekee. Tuwe wazuri, tuwe wabaya, tuwe tuko na vyote tunavyovihitaji, tuwe hatuna, wewe unastahili na ubadiliki. Neno lako linatuambia wewe ni jana, leo na hata milele. Baba, tusaidie kuanzia siku ya leo, na ili Mungu wetu tukauweze na kukujua, tukauweze na kukufahamu, na ili tukakuabudu kwa uelewa na zaidi kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Mtolee Mwenyezi Mungu, mtumikie kwa 0792 593648, 0792 593648. Ukiwa nje ya Kenya ni +254 792 593648. Hadi kesho, mi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Bye bye.